Basi asante sana, asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi tena Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tunasema kwamba tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani amani kama mbinguni. Niseme asante sana kwa Jackson Balagi, asante sana kwa Shua Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, ili basi kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya kuungaunga au maisha ya michongo michongo. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagaza. Tunasema tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, kwa maana kwamba maeneo mengine amani hiyo hakuna. Mashariki mwa Kongo amani hiyo hakuna kabisa, lakini pia mashariki mwa Ulaya nako pia amani hiyo hakuna. Kama haitoshi pia mashariki ya kati ndo kabisa huko ndiko ambako amani hakuna. Siku ya leo ni siku ya mabadiliko katika ulimwengu huu wa tabia anga. Ni siku ya mabadiliko, ni siku ambayo watu wengi sana huanzisha mambo mapya katika siku ya, lakini ni siku pia ambayo sio nzuri sana, ni siku ambayo ina majanga yake. Lakini pia ukiacha mbali yote ambayo nimezungumza, kifupi ni kwamba tunazungumzia kuhusu kile ambacho kinaendelea kwa Mashariki ya Kati, kuhusu kifo cha Ismail Haniyeh, kwamba ni nini sasa kimesababisha mpaka Ismail Haniyeh, kiongozi mkuu huyu wa kundi matata kabisa, kundi la Hamas aka wazee wa Gaza, nini kimesababisha kifo chake na kwa nini basi Irani imekuwa ni sehemu maalum? Yani Irani wao, yani viongozi wangu wanafia Irani tu, wanafia Irani tu. Yani Irani ni Syria, ni sehemu ambazo ni mbaya sana kwa Myahudi. Kama ni adui, kama Myahudi anakuinda, yani kama Myahudi anakuinda au anakutafuta, kama una shida na Myahudi, sehemu ambazo ni mbaya sana kwa Mashariki ya Kati kukanyaga ni sehemu hizi zifuatazo. Ni hatari sana kwa Iraki. Yani Iraki pale kabisa wamejaa Wayahudi wa kutosha. Kama una shida na Myahudi ukiingia Iraki imekula kwako, umeisha. Umeisha. Haya, achana Iraki. Kuna nchi ya Syria. Yani kama Myahudi anakuwinda ukikanyaga Syria, ukikanyaga tu Syria pap, habari imeishia hapo, imekula kwako. Kama Myahudi anakuinda sema mambo ni mbaya zaidi, unaweza ukahisi uko salama, sababu watu wengi tunasema kwamba Irani ndio ni taifa kubwa, wako vizuri, wanajiweza kijeshi, ni wengi pia, wako vizuri sana Irani, lakini katika swala zima la intelijensia, sasa swala zima la ushushushu, sasa swala zima la udukuzi, katika swala zima la uduvi, udavi, udavi, yani Muirani yuko nyuma sana, yuko nyuma sana. Maana yake ni kwamba inaonyesha kwamba Israeli yuko mbele sana kwenye intelijensia, na hiki ndicho ambacho kinamponza Irani. Nakumbuka watu kumbuka nazungumzia nini kimesababisha haswa na kwa nini baadhi ya mataifa ya Kiarabu wanailaumu sana Irani, wanailaumu sana Irani kwa sababu ukiangalia kwamba Ismail Haniyeh alikuwa yuko safe, alikuwa salama kabisa alivyokuwa Katari huko anaishi. Hakuna baya ambalo lilimkuta kwa maisha yake yote ambayo anaishi Katari. Alikuwa pia salama pia akiwa Uturuki. Kuwa salama pia akiwa Uturuki pia. Lakini alivyokanyaga tu katika ardhi ya Irani, maana yake kwamba Irani haiko salama. Maana Irani kwamba Irani yani wao Irani, yani Irani mfumo wao wa ulinzi ni wa hovyo sana. Yani Irani hawako makini sana mambo swala zima la security. Hawako makini kabisa. Kwenye swala zima la security na kwenye swala zima la kuwalinda viongozi wake wa ndani, Irani hawako makini kabisa. Ujiulize kwamba kwa kipindi kirefu sana, kumbuka kwamba Israeli amekuwa akiua sana viongozi wa Irani, wanasayansi wa Irani, wana uchumi wa Irani, wapinzani wa Irani, viongozi wengi sana wamekuwa wakiuawa na Myahudi ndani ya Irani. Kuna nini ndani ya Irani? Kwa nini Irani inaonekana ni sehemu ambayo ni mbaya? Na Waarabu wanalaumu kwamba kwa nini Ismail Haniyeh afie katika taifa la Irani? Yaani kwa nini? Na kwa nini Irani ilifeli, ilishindwa kumpa ulinzi wa kutosha? Na walikuwa wanafahamu kabisa kwamba Ismail Haniyeh anawindwa vibaya, anatafutwa vibaya, anasakwa vibaya. Wanafahamu kabisa kwamba Myahudi amekuwa akitafuta kumuua Ismail Haniyeh tangu mwaka 2003, 2006, 2007, na hii sio mara ya kwanza. Nakumbuka serikali ya Israeli imekuwa ni serikali ambayo imekuwa inaua sana. Inaua sana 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 viongozi wa Hamas, viongozi wa makundi mbalimbali. Na hivi tunavyozungumza, kumbuka kwamba Ayatollah Khamenei, nikaa nauliza mimi kwamba kama kweli Myahudi anaweza kafanya vile, maana kwamba hata Ayatollah Khamenei mwenyewe yuko salama. Hakuna kiongozi hata mmoja ndani ya Irani ambaye yuko salama dhidi ya Israeli. Hakuna. Na pia vile kumbuka kwamba watu kwamba angalia, unajua hii dunia wanaitawala wao. Dunia wanaitawala wao. WhatsApp ni ya kwao.
Facebook ni ya kwao. Hizi social platform zote, iwe ni Instagram, iwe ni X, iwe ni WhatsApp, iwe ni Facebook, iwe ni YouTube, iwe ni Google, hizi social platform zote unazozitumia ambazo hapo ulipo unaonisikiliza, umeshikilia simu ambayo wao ndo wanaicontrol. Hapo ulipo unaonisikiliza, upo kwenye kompyuta unanisikiliza mimi, umeshikilia simu ambayo wao ndo wameidesign na wao ndo wanaicontrol. Hapo ulipo hata kama uko WhatsApp unasikiliza hii audio ya Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mchambuzi ama mwalimu wa wachambuzi hapa. Ujue kwamba umeshikilia simu ambayo wao ndo wanaicontrol. GPRS zote, GPS zote, Google location, map zote, kila kitu. Katika kila kitu wao ndo na control. Umeona? Kwa hiyo ukishika simu kama hizi ambazo tunazitumia sisi, popote uendapo, wewe zima location, hata uzime location wanakupata. Hata uzime, hata ufanye utundu gani kwenye simu yako kwamba eti wasikupate, wao watakupata tu, kwa sababu hiyo simu hujatengeneza wewe, wametengeneza wao. Umeelewa? Sasa jiulize kilichowaua viongozi wawili, Abraham nani, Ibrahim Raisi wa Iran. Nini kimemuua? Helikopta. Hiyo helikopta katengeneza nani? Imetengenezwa na kampuni ya Marekani. Sio, umeelewa? Angalia sasa hivi kilichomuua Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas. Kilicho paka ambacho kimesababisha akajulikana yupo kwenye jengo gani, yupo kwenye nyumba gani, kilichosababisha mpaka akajulikana anapolala, anapoishi, alipofikia ni kwamba Ismail Haniyeh alikuwa anatumia WhatsApp. Sasa unatumia WhatsApp, unajua mtu unawindwa. WhatsApp ndio imesababisha, ndio imetumika kutrace location, kutrace alipo Ismail Haniyeh WhatsApp. Yaani WhatsApp. Sasa sijui alikuwa anatumia WhatsApp na mtext nani. Unaujua wazi kabisa kwamba hii mitandao ma WhatsApp manini haya hayako salama. Unaelewa kabisa hayako salama, haya ni ya kwao wao wenyewe. Wanaweza kukutrace popote pale ulipo na wakakupata na wakufanya wanavyotaka wao, kwa sababu hata uzime location, hata uzime nini, hata kama unajua hawa viongozi hivi ni kwamba wanamsahau Myahudi Mwakilembe au
Ilikuwa ngoja kwanza mkuu. Ilikuwa ni lazima aende kwa sababu Irani ndio amekuwa supporter mkubwa kuisupport Hamas. Sasa kwenda ilikuwa ni lazima aende, ila kujua kuwa Myahudi anamtafuta mpaka ndani ya Irani, nafikiri hapo ndipo palikuwa pana shida.
Mwakilembe, ndege wanazopanda
Ndio.
Ndege wanazopanda zimetengenezwa na watu wa magharibi. Simu wanazotumia zimetengenezwa na watu wa magharibi. Anaweza yeye asitumie simu lakini walinzi wake, watu wake wa karibu, umeona? Kwa hiyo ndege anayopanda anatazama Wayahudi. Simu anayotumia anatazama Wayahudi. Ruti wanazopita hewani angani ni wazungu ndio wameziweka hizo ruti. Sio, unaelewa? Records. Sawa? Unanisikia mwalimu? Records za flight zote duniani zipo, zinarekodiwa. Ndege yote inayoruka, yote inayoruka iko recorded tayari kwamba ndege fulani inatoka sehemu fulani na sehemu fulani. Ukipita kwenye anga lolote Mashariki ya Kati, ndege ile wanaifanya scanning. Nilikwambia siku moja kwamba Wayahudi wana robot machine ambayo ina kwenye kundi la watu 10 20, unajua pale yuko Hamas mmoja wako wawili. Maana ni kwamba wa Hamas wao wanajificha kwenye makundi ya watu. Sasa wao wanachokifanya wanapiga lile kundi lote. Kwa sababu mpo 15, alafu watatu pale ni Hamas au wanne, nyie 15 wote mnauawa pamoja na wao. Hiyo ni scanning ambayo wanao wanaifanya, na hiyo scanning unaambiwa hata Urusi alituma maroboti, vifaru vya robotic hizi vifaru hivi, sawa? Urusi alivituma ndani ya Ukraine. Zile robot zina scan, zina mionzi ambayo inafanya scanning ya kujua pale wapo wanajeshi, pale wapo wanajeshi. Alafu achana na hiyo, Urusi alikuwa na kitu inaitwa Firefinder. Hiyo Firefinder ni hatari Mwakilembe. Nadhani tushaizungumzaga siku moja. Firefinder Urusi anayo. Hiyo Firefinder ina track zile mashine zilipo, kwamba pale kuna mashine imefichwa. Unajua vifaa huwa vinafichwa kwenye mchanga, kwenye majani, kwenye miti, kwenye zile ma trenches wanaficha kule. Sawa? Zile Firefinder huwa zina discover kwamba pale kuna mashine, pale kuna wanajeshi, pale ina spot. Kwa kazi ya Urusi hiyo ni kupiga tu.
Ni kupiga tu.
Mm.
Ndio maana juzi nani anakuambia Zelensky anakuambia kwamba nani alimwambia Trump alimpigia simu Zelensky akamwambia wewe, ngoja nikwambie kitu kimoja Zelensky.
Mm.
Huyu unayepigana naye ndo aliyemtoa Adolf Hitler. Trump alimwambia kabisa Zelensky, unayepigana naye aliyemtoa Adolf Hitler. Unayepigana naye huyu pia ndio aliyemtoa, aliyemuua Bonaparte. Huenda labda Zelensky amfahamu Bonaparte, lakini Trump alimwambia kabisa juzi hapa. Huyu ndo aliyemuua Bonaparte. Maana ilifika kipindi Zelensky anataka kuleta kama vile jeuri fulani, kama Trump, kama anaongea, akamwambia hapana, sio naongea, hawa watu utawawezana nao.
Yeah. Yeah.
Huwawezi, yani ni kitu ambacho hakiwezekani, yani huwezi kushindana na Urusi. Umeona? Alafu wao watu alimwambia wazi wazi, ukishaanza nao vita hawamalizi.
Mm.
Yaani hawamalizagi vita vyao kirahisi rahisi hivi.
Mm.
Yaani ukimtoa Mrusi unamweka anayefuata hapo kwa ubishi wa kivita duniani anafuata Myahudi.
Mm. Yeah.
Achana na Marekani, anafuata Myahudi.
Wa kwanza ni Urusi.
Wabishi wa vita, Urusi wa kwanza.
Mm. Mm.
Urusi ni ukishachokonoa ni wabishi. Walipiga hiyo Uturuki, ilishapigwa hiyo Uturuki miaka 1800 ilipigwa hiyo Uturuki hiyo. Na juzi hapa Uturuki anasema yeye mimi nitaivamia Israeli.
Mm.
Wakamwambia wewe, asema Israeli tukao tuivamia kama tulivyovamia Libya.
Mm. Mm.
Wakamwambia wewe, waziri wa msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Israeli akamwambia wewe ndio gani wewe, hiyo nchi yako tutakuja tuigawegawe.
Mm.
Tutakuja tuigawe katika vipande vipande.
Mm.
Watu wakabeza kwamba Israeli naye eti anabishana na Uturuki. Mturuki kwenye ranking za mataifa yenye nguvu Mashariki ya Kati, Mturuki mkuti Myahudi
Mm. Eh, mm.
kwa ubora. Na pia vile vile udogo wa Israeli sio kwamba ndio unaweza ukaipiga ile nchi.
Mm. Mm.
Wewe kuzungumza siku moja nasema mataifa ambayo huwezi kuyavamia kirahisi, magumu mno kuyavamia.
Mm.
Tukataja Japani, tukataja Urusi, tukataja Japani, tukataja Australia, tukataja Uingereza, tukataja Israeli, tukataja Canada, tukataja Marekani, tukataja Korea ya Kaskazini.
Mm. Mm.
Ni mataifa ambayo hauwezi, yani ukiingia kwanza unaingiaje na nini Uingereza ni kisiwa. Huku anakuona, huku anakuona.
Mm.
Unavamiaje nani Australia ni kisiwa? Utatokea angani au?
Uh-uh.
Bahari anakuona. Angani anakuona.
Mm.
Ile nchi ni ngumu kuivamia Australia hiyo, maana ni kisiwa kimezungukwa na maji.
Mm.
Utavamiaje Japan wakati ni kisiwa? Upige makombora. Ukija huko anakuona, ukija huko anakuona. Na pia vile vile mbali na mataifa kama ni ngumu kuyavamia, ni kwamba mataifa yana historia chafu kwenye vita.
Mm.
Historia chafu, tunamtoa Australia, lakini Japani, Korea, Urusi, Israeli, hawa Wamarekani wao hawezi kuwavamia kabisa nyumbani kwao. Maana kabla hujawafuata, sio kama wanaweza vita Mwakilembe Marekani.
Eh, cool.
Wa Marekani kwenye vita vya ardhini Marekani ni mbovu sana. Unakuta kuwaua wote, utawaonea huruma. Lakini kwa miaka karibuni baada ya Obama kuingia madarakani wakashift, baada ya kuchinjwa sana Mashariki ya Kati, wakasema hapana,